Boy.
Awo.
Hey, niaje my man?
Mi niko bie.
Ajua mimi nilikumark na nikasema oyo.
Aha.
Thank
Ulisema ni perfect match.
Perfect wewe hadi woni niko na bandana, sijui nifunge tufanane.
Si ati ni nganafu.
Uko aje MJ?
Mi niko fiti.
Asante sana kwa kurudi. Sikuwa najua wewe ni msanii, nilikuwa nadhani wewe ni rapper.
Aha.
Nilikuwa oh.
Oh, rapa ni msanii pia.
Oh, as in wewe si unisaidie, sina chake yamaanisha as in ule wa
Aha. Oh, like mi hii shit sifanyangi freestyle yenyewe.
kuimba like
Mi freestyle na bado mi huandika madoba nafika stu na nahakikisha zimefika penyewe.
ehe studio. He, zimefika.
Aha. Aha.
Nimesikia line moja yenye umesema msupa sijui kupiga deki.
Mhm. Yeah, si mbaya, unajua kuna zile matime mahanja mtu yani.
Eh. Kupiga deki inamaanisha kuosha.
Lazima malavidavi yani. Kupiga deki ni kama kupanguza, lakini bado si unajua tu akipanguza mambo fanyika.
Oh, okay. Mambo yenye SK Law ameonyesha huku. Uko MJ, ulianza usanii lini?
Mhm. Usanii nimeanza tene. Usanii nimeanza ilikuwa back 2019.
2019?
Aha.
Oh, nice.
Lakini kuandika nimeanza kitambo. Kuandika nilianza kuandika nikiwa class 7.
Ehe.
Then stu ndo nimeingia 2019.
Oh, stu ni studio.
Oh, yes.
Yeah.
Studio ni studio.
So ukiingia stu, uko na management, uko na nini, ulifigure aje out kukuwa na management ama kama hauna, una balance aje kujimanage, kujitafutia media invites, kwenda time ya producing nini nini, how do you handle all that?
Mhm. Aha. So mi ni independent artist.
Ehe.
Mi ni mse tu najituma kumake ma connection hapa pale.
Eh.
So hata kufika hapa mi najua ni bidii bado.
Ni bidii.
Lakini although najua pia mmenitaja juu mnadigi kazi ya mi, si ndio?
Eh, eh.
So hii shit like kufika fika hizo mapande, unajua kuna wase hufika na kichele.
Kai woi.
Like namaanisha kuna wase hufika hizo ma places lazima wajizame kwa mfuko ndo wapewe interview ama wafanyiwe nini.
Tuko nje kicheleni. Ehe. Eh. Oh, corruption. Oh.
Hiyo si corruption, unapata iko tu hivyo.
Yon Hey, nakwambia hii interview ni kama wewe ndio utani interview sasa. Nini nisikia unacheka?
Eh, zinakupita.
Nimekuwa
Eh, zinakupita mbaya sana.
lakini because tutakuwa na MJ for such a long time, nitajua.
Lazima, alafu si unajua tu we ni mama.
Yes, me. But anyways, usanii umerelease ngoma ngapi since 2019 na ni gani yenye unaona imepick? Na kwanza uanze kurelease ngoma 2019 ukaingia stu na kila kitu, una feel sai kuna change ya the game in the industry?
Oh. So first ngoma siwezi hesabu. Juu mi hutoa mob tu, yani ile design si hesabu nimetoa ngapi. Na siwezi sema gani ilibamba wase.
I see.
Juu mi zangu tu ndo nifike studio na hakikisha imenibamba kwanza. So meaning zote zina nice, unaona?
Oh, it's not, yeah, true.
Na kuna change. Nilianza music kwanza, mi nilianzia music place mbaya, place hawajui art ni nini. Mi nilianzia music Migori.
Yeah.
So unapata Migori wase wengi hawaradi shit.
Yeah.
Wanaona ni kama tu zako zime nice ndio ukaenda studio, unaona?
Juu kuna hiyo perception ya ukifanya rap ama ukiwa msanii unatumianga mangwai, lazima we kwanza ushago we hizo ni madre zinakupeleka huko.
Ndio hiyo. So but kuwa sure saa hii venye tunaongea hivi, Migori ndo wana support art yangu sana.
Hey.
Wamekamu wakadigi like hii shit si ufala. Kwanza I remember my MP mwenye ako sahii, kuna time nimempigia doba akanipiga kichele moja clean.
Eh. Uh-huh.
So hiyo kitu ilifanya hadi mavillager wa huko Moshadha wajue, oh, kumbe hii shit inaweza leta kitu kwa meza, unaona?
Hey. Inaweza leta do.
And now like unapata kuna venye tu hizi shit hatung'ang'ani ndo zikue.
Oh.
Unatoa ngoma video ng'ang'ani sana ndo ufanye, unaona?
Kila kitu tu ina fall into place.
So hadi unashukuru Mungu.
Which artist unaweza taka kucollab naye Kenya Isipokuwa Octopizzo, jo hiyo ulituambianga, isipokuwa Octopizzo na outside country, internationally, unaweza taka kucollaborate na nani Kenya na internationally?
Aha. Aha.
Na who do you look up to as an artist?
Mi sionangi ka mi naonanga tu, yani najionanga tu mi ndo naweza fika huko juu solo, lakini bado kuna msanii tunaweza piga kolabo naye bado anaitwa Virusi Mbaya, Crazy V.
Wewe virusi mbaya. Crazy V, ehe.
Aha. Huyo bado ni artist wa A-Town. Tunamtambua sana but ni mbaya.
Ni mbaya.
So mi in case radi kuwe safi, kolabo siwezi mind, lakini pia hatuhitaji kolabo kusonga.
Ukweli.
Tunajitambua tu kivyetu, bado tutasonga tu.
Unaweza ambia nini uko nje tukifunga, growing artist ama msanii mwenye anataka anajua yeye ni msanii lakini anaogopa kuingia stu, hatujui nini nini, ana kichele ya kupeana.
Aha. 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 So unajua huyo nitamwambia nini? Mi wambia wanisa wasanii yani.
Oh. Ehe.
Kama umesikia time ni ya kugive up, just give up. Juu kaa shit ni yako, hakuna siku uta give up.
Ukweli.
Unaona? Alafu bado mi wachanuani aje? The time unaogopa kwenda stu ama kufanya hiyo kitu, jua miaka haiogopi kuenda. Inaenda na venye inaenda mazee, utatuimbia rumba next. Juu itafika ulikuwa rapa lakini uko 50 years.
Ukweli.
Utarap.
Hauwezi rap.
Utakuwa papa.
Aya, ni sawa. MJ tha Bwoy, tunakupata wapi? Watu wa kusupport aje? Tunaweza pata mziki yako wapi? Alafu utatuwekea uko namba, ni namba 8.
Aha.
Utatuwekea nini ka concert ka hata kama tu ni kadogo tu ya mafans wako. Utatuwekea lini?
Oh.
Yeah.
Sawa, acha nianze na handles basi. Mi uko kwa mtandao uko mneti napatikana kama MJ tha Bwoy. MJTHARBWOY.
Ehe.
Mazee kila place. Mi nakwambia kama hujafika sijui unategea nini. Juu vitu na drop huko ni bad business, zote ni mbaya.
Moto. Bad business. Ehe.
Jo, alafu concert ziko, tumekuwa tukifanya ma concert huko A-Town bado. Lakini zimestop kiasi na nitakamna moja wazimu. Kwanza itakuwa tuna perform the Westland or Cypher live. Mi na ma youth man wangu huko mtaa. Mna invite wote ma fans wa mine.
Aya, tutakuja.
Aha.
Aya, sawa, acha tukuache hapa ufanye mambo yako na SK the DJ.
Hello.
Aya.